Mji wa moto, mji wa moto, alafu mji mtamu huu jamani. Yaani Ricardo Momo ameweza kufanya kitu ambacho watu wengi sana wamestaajabu. Ameonekana kama design fulani hivi anamtafuta tafuta Harmonize. Hatujajua sasa maybe anapenda anavyofanya Harmonize ama pia ndio huo uchokozi ambao mimi nakwambia kwamba mji wa moto huu. Tuliona moja kati ya kaka wa Diamond Platnumz Ricardo Momo aliwahi pia kutupiwa povu na Zari the Boss Lady. Sasa ameingia tena saidi ya Harmonize. Lakini Harmonize Konde Boy wa watu wala hata hajaweza kujibu. Tunasubiri of course jibu lake, lakini Ricardo Momo kamchokoza sana. Na uchokozi huo wa kipindi hii ama safari hii, uchokozi wa Ricardo Momo umekuwa kama ile too much eh? Alafu kama design fulani hivi akachokoza watu wawili ndani ya track moja. Hapa namzungumzia Lukamba lakini pia na Harmonize. Basi kama tunavyofahamu Harmonize anajulikana kama mzee wa ushamba. Basi Ricardo Momo akamwambia Lukamba, ati Lukamba Official, ngoja ni mshauri mzee wa ushamba akupe tangazo, afu akaweka kimoji cha kucheka. Baada ya kusema hayo, Lukamba Official akamjibu Ricardo Momo akamwambia hata bure si posti, afu akaweka vimoji vya kucheka vingi sana. Hii ikaonyesha kabisa ya kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo kiukweli Ricardo Momo ni mchokozi, ama tunasema ni yule moja kati ya mtu ambaye anang'ata na kupuliza na ananyapia nyapia, anapenda kuchombeza chombeza mambo ya watu. E bana, si tulitegemea maybe tutaona majibu kutoka kwa yale mengi ambayo yameweza kusemwa na Ricardo Momo, alafu Lukamba pia akaweza kujibu. Kwa hiyo si tukategemea majibu ya kutosha ambayo at least tutaona yes this is right, unajua kwamba tupate tamati ya Harmonize, maybe akajibu moja pia kati ya hiyo comment ya Ricardo Momo na ya Lukamba, maana tuliona kama ana shida na hii shida ambayo alikuwa nayo, basi tukaona kabisa ya kwamba mtu pekee ambaye anaweza akatatua ili tatizo ambalo Lukamba alikuwa nalo, bana Ricardo Momo akaona amtania Harmonize, kwani amekosa watu wengine ambao atawaomba basi waweze kumsaidia kwa namna moja ama nyingine. Tumeona I say mambo yanazidi kuwa hot, mambo yanazidi kuwa moto. Kwanza mambo yani kiukweli ile tunasema ya kwamba anayafanya sasa hivi huyu kaka wa Diamond Platnumz, Zari alimtolea povu, alimtolea kavu, lakini sasa tunasubiri majibu kutoka kwa Harmonize, maybe naye anaweza akazungumza kitu. Mimi nimekusogezea story ni kwa jinsi gani ambavyo mji unazidi kuwa moto, mji unapamba moto huu jamani. Ni hivyo ambavyo sasa hivi mambo yanazidi kuwa bana watu, lakini hawakubali kabisa kufanya chochote kile ambacho kitakuwa ni kinyume na vile ambavyo wao wanahitajika kufanya. Of course tunatakiwa sometimes tuweke utimu pembeni, alafu tusupport mziki wetu wa kibongobongo ili ufike mbali, lakini ndio hivyo, kama design fulani hivi Wasafi wanamchokonoa sana Konde Boy, lakini kama kawaida bana huwa anakaa kimya, alafu tutaona tu baadaye, je, atajibu ama ataendelea na ukimya. Mimi ni Tatiana wako Ania Nacha, muhimu subscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia una turn on notification ili uzidi kuhabarika zaidi. Bye bye.